Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu atayammum wa ahkamuhu, kutayammum na ahkam zake. Na sehemu ya kwanza tutaangalia kuhusu maana atayammum lughatan wa istilaha, pamoja na kutaja mashru'iyati atayammum. Ndugu zangu Waislamu, kutayammum au katika lugha ya Kiarabu atayammum wanasema alqasdu, ni kukusudia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala musije mkakusudia kutoa vibaya vile mnavyovitoa. Kwa hiyo atayammum ina maana kukusudia. Ama upande wa istilahan kisheria ni ibaratun an istimali turab, ni ibara au ni namna ya utumiaji wa mchanga fil wajhi, katika kiungo cha uso, waliyadaini, mpaka mikononi, ala hayhati makhsusa, kwa namna au umbile maalumu, biniyati atatahhur, kwa nia ya kujitaharisha, min alhadathi alasghar, na hadathi ndogo, au alakbar, au hata ikiwa ni hadath kubwa, yani janaba. Hiyo ndiyo maana ya tayammum kwa kisheria. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, atayammum imethibiti katika Qur'an na katika Sunna na ijma' al-umma na hata makubaliano ya wenye ilmu. Kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in kuntum maradha au ala safarin, mukiwepo au mukiwa ni wagonjwa au mupo safarini, au jaa ahadu minkum min alghaiti, au akaja mmoja wenu kutoka msalani baada ya kukidhi haja yake kubwa, au lamastumun nisaa, au mukawaingilia wanawake, kisha falam tajidu maa, kisha msikute maji baada ya kuhangaika na huku na kule, fatayammamu, basi sasa nendeni mkatayammam sa'idan tayyiba, kwa kutumia mchanga ulikuwa mzuri kabisa. Na akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutufundisha namna gani tuweze kupangusa viungo vipi. Famsahu, basi panguseni, biujuhikum, nyuso zenu, wa aidikum minhu, na mikono yenu. Kwa hivyo hii ndivyo ilivyothibiti katika Qur'ani tukufu. Ama katika sunna as-sahiha ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia li Abi Dharr radhiyallahu anhu, alipomwambia atayammum, kutayammum yakfika, inakutosheleza, in lam tajid ma'an, hata kama hujakuta maji, 10 sinin, zaidi ya miaka 10 au miaka 10. Na hii wamekubaliana wenye ilmu wote ala anna mashru'iyyati atayammum, kwamba tayammum imewekewa sheria na imethibiti katika sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kutayammum ni kusudio au ni namna gani ya kuweza kutumia mchanga uliokuwa safi tahiri kwa kutumia viungo viwili tu, uso na viganja viwili vya mikononi, kwa nia kwamba wewe unaondoa hadathi ndogo au hadathi kubwa. Wallahu a'lamu wa ahkam.